Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Marekani na Israel haiwataki maafisa wa Umoja wa Mataifa katika eneo la ukanda wa Gaza kutokana na ukweli kwamba wanafichua siri nyingi ambazo zinatokea katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na vifo visivyokuwa vya kawaida vinavyofanywa na jeshi la Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alitangaza Jumatano ya Julai 9 kwamba atamwekea vikwazo Francesca Albanese, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa katika maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu, kwa kile alichokiita juhudi zisizokuwa halali zinazohusiana na uchunguzi wake kuhusu vita vya Israel dhidi ya watu wa Gaza, na kwamba kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa Marekani na Israel. Rubio alisema atamwekea vikwazo Albanese kwa juhudi zake zisizo halali za kuiaibisha na kuidhalilisha Marekani na Israel katika Umoja wa Mataifa kutokana na taarifa ambazo kwa mujibu wa Marekani na Israel wanadai ni za uongo na si za kweli. Lakini kimsingi taarifa hizi zimekuwa zikifichwa mno nchini Israel, na hata baadhi ya mashirika ya habari yamekuwa yakipewa baadhi ya taarifa chache sana, lakini kupitia Albanese, miongoni mwa maripota wa Umoja wa Mataifa wamekuwa wakieleza ukweli kutokana na kile wanachokiona katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Lakini Marekani imekuja na kauli kwamba hawahitaji kuona Albanese akiendelea kuwa mfanyakazi wa UN, lakini pia wakimwekea vikwazo. Kampeni ya vita vya kisiasa na kiuchumi vya Albanese dhidi ya Marekani na Israel haitavumiliwa tena. Daima tutasimama na washirika wetu katika haki yao ya kujilinda, anasema Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Tovuti ya habari ya Washington Free Beacon imeripoti kuwa utawala wa Donald Trump umeutaka rasmi Umoja wa Mataifa kumfukuza kazi Francesca Albanese, ukimtuhumu kuwa ana chuki dhidi ya Wayahudi na anaunga mkono ugaidi. Francesca Albanese, Muitaliano ambaye ni mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa, wiki hii alikosoa nchi zilizomruhusu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuruka juu ya anga yao akielekea Marekani, akisema huenda zimekiuka wajibu wao chini ya sheria za kimataifa. Ametahadharisha kuwa mauaji ya kimbari yanayofanyika huko Gaza hayatakoma kwa sababu yanawanufaisha baadhi ya watu. Mwanasheria huyo wa Kiitaliano ambaye hapo awali alikabiliwa na mashambulizi mengi kutokana na msisitizo wake kwamba utawala wa Israel umetenda jinai kubwa, umeinua juu kiwango cha maono yake katika ripoti yake ya hivi karibuni na kusisitiza kwamba kinachotokea hivi sasa katika ukanda wa Gaza si matokeo ya unyanyasaji wa kikoloni pekee, bali pia kina mzizi katika maslahi ya kiuchumi yaliyopangwa ambayo yanafaidika kwa utaratibu wa maafa ya kibinadamu. Hata hivyo, moja kati ya mambo mengine ambayo yanatajwa sasa ni kwamba Albanese, moja kati ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, amekuja na ripoti kwamba huenda mpango wa Marekani na Israel bado uko pale pale kutaka kuhakikisha wanafanya mauaji ya kutosha katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, lakini pia iwe sababu ya kuwafukuza Wapalestina wanaoishi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Na moja kati ya jambo ambalo linafanywa na utawala wa Israel pamoja na Marekani ni kutafuta mataifa yatakayoweza kuishi na watu wa Gaza ili tu waweze kuliteka eneo hilo na kulimiliki ipasavyo. Hapo awali, ripota huyo maalum wa Umoja wa Mataifa alituhumu utawala wa Israel kwa kutumia vibaya lugha ya misaada ya kibinadamu kwa makusudi kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa jinai za kinyama huko katika ukanda wa Gaza, na kusema Israel inajifanya kuhubiri masuluhisho ya kibinadamu ili kudumisha udhibiti wake katika Gaza na kuwanyima misaada muhimu ya kibinadamu watu wanaoteseka kwa njaa katika eneo hilo. Francesca Albanese amesisitiza kuwa huu ni mkakati wa makusudi unaolenga kuficha uhalifu, kuwalazimisha watu kuwa wakimbizi, kuwalipua kwa mabomu, kuwachoma moto wa Palestina wakiwa hai na kuwatia vilema manusura. Msimamo huu imara wa afisa huyo wa Umoja wa Mataifa umewakasirisha viongozi wa Marekani na kuamua kumwekea vikwazo kwa kutumia madai yaliyopitwa na wakati na ya uongo ya eti kwamba ana chuki dhidi ya Wayahudi wa nchini Israel pamoja na Wamarekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua ya ulimwengu.